And maybe as their citizen, maybe they are.
Ni bajeti iliyoandaliwa na shirika la kudhibiti maradhi ya ukimwi NASCOP ambayo inasababisha kero kwa muungano wa wauguzi wa kliniki nchini. Pendekezo la kutumika kwa shilingi takriban bilioni 4 kusambaza dawa ya kuzuia kuambukizwa kwa virusi vya ukimwi kwa makahaba nchini.
Huu mpango ukianza, kila mwaka watakuwa wanatumia pesa kiwango hicho hicho, na kwa sababu hii mfano huu mpango ukianza, Wakenya wengi watalabda kuvutiwa kwa sababu kuna pesa tayari ambazo zimetengwa kuwazuia kufanya hivyo. Kwa hivyo tunaona kwamba hizi pesa zitaweza encourage watu kuingia katika prostitution.
Kulingana na muungano huu, serikali imepoteza mwelekeo kwa kuyapa kipaumbele masuala ambayo hayana uzito na kuyapa kisogo masuala yanayomwathiri kila mwananchi, ikiwemo kuwaajiri wahudumu zaidi wa afya, kuongeza vifaa katika hospitali nchini.
They are saying actually that they are not very sure about the number of the people who are being targeted. And that is why the big question is coming from, that actually this is a scandal. How do you budget for the people that you don't know where they exist and the number?
So there will be no accounting for these funds, and therefore it will be prone to corruption.
Juhudi za kuzungumza na waziri wa afya James Macharia au maafisa katika wizara hiyo ziliambulia patupu. Esther Kahumbi, Nipashe Wikendi.